Unalikumbuka lile sakata la Paulina Gekul pamoja na kijana Hashim Ali, namna ambavyo watu wengi walikuwa wanalizungumzia kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekifanya mbunge huyu wa Babati mjini mkoani Manyara Paulina Gekul, namna ambavyo alikuwa amemuingizia chupa sehemu ya haja kubwa kijana Hashim Ali ambaye inasadikika huenda alikuwa ni mfanyakazi wake. Watu wengi walikuwa wametoa maoni yao, lakini pia watu wengi walikuwa wanaendelea kumsema na kumzungumzia kuhusiana na namna ambavyo alikuwa amekifanya kile kitendo na kusema kwamba kitendo ambacho amekifanya si cha kiungwana wala sio kitendo kizuri kwa jamii ama kwa mtu yoyote ile kuweza kuigwa. Sasa basi, hii leo pia amenyanyuka na kwa mara ya kwanza kabisa mbunge wa jimbo la Babati mjini Paulina Gekul ameweza kuzungumza hadharani kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea, huku akiendelea pia kushtumu wale wote ambao wamesambaza picha kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Yeye amesema, nimejitokeza hadharani kuambia wananchi kuwa hakuhusika kwenye tuhuma za kesi ya udhalilishaji wa kijana Hashim Ali mkazi wa Babati. Amejitokeza kukemea watu wanaoendelea kumchafua katika mitandao ya kijamii kwenye mkutano wake wa hadhara na kuwataka kuacha kufanya hivyo mara moja kabla ya kuchukua hatua dhidi yao. Hata hivyo, kuna walimwengu pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa, na huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiendelea kutoa maoni yao na namna ambavyo mbunge huyu alikuwa kesi imeweza kupelekwa hadi kule mahakamani. Mtu wa kwanza akasema kesi iko mahakamani, wanasheria wako kweli. Mwingine anasema aliyehusika ni nani sasa kama sio wewe? Mwingine anasema hivi ukimwazima mtu pesa kakupa theni ukamwambia asante na yeye akakujibu karibu tena, huwa anamaanisha nini? Mwingine akasema kwamba sasa mbona kuna clip upo unatoa maagizo kijana aingizwe chupa makalioni, siku zote ulikuwa wapi? Usije hadharani, hakuna shida. Kulikuwa na mkuu wa mkoa mmoja alikuwa na tabia kama yako, sababu ya kiburi na madaraka na pesa akampiga dereva wa daladala risasi. Sasa wewe ulisikia vizuri. Mwingine anasema ajabu ni hawa kina mama wazazi na wazee wetu hawajali kuhusu sisi vijana wao. Umaskini na ujinga unatumika kurubuni watu hawa kiasi cha kusahau hata machungu ya kuzaa, na hawajali kuhusu sisi wala kesho yetu. Inaumiza kweli kweli. Mwingine anasema inachonikera zaidi ni hawa mama wanaoshangilia, yani in short wote walikaa hapo wanaelewa kila kitu. Ni basi tu serikali ya Samia ina mambo ya ajabu, ila daima haki itatendeka, malipo ni hapa hapa duniani. Mwingine anasema anamtisha nani mhalifu mkubwa huyo? Mwingine anasema mwananchi anafokewa hata hajawahi. Mwingine anasema anaingiziwa chupa na yeye aliwekwa hadharani, nani amechafuliwa hapo? Mwingine anasema sawa mama, tumekuelewa, lakini kumbuka kuwa kilio cha aliyenyanyaswa, aliyeumizwa, akalia kwa maumivu kutoka ndani ya moyo, asili itaamua, malipo ni hapa hapa duniani. Mwingine anasema Peter Madeleka huyu anakuona upo kimya, kwa upande wake anakuita huku. Mwingine anasema akaogope wajinga wenzake, but sie Watanzania tupo hadi voice note za mdogo wake akiitishia watu zipo. Mwingine anasema huyu asitishie watu, yeye ni mtuhumiwa tu, kumchomeka mtu chupa makalioni tunasahau kirahisi na sura yake kama jambazi. Mwingine anasema aisee, elimu inahitajika kwa Watanzania, viongozi wetu wameongezeka jimboni sana, wengine hadi wanalia machozi. Mwingine anasema aisee, hapo ndipo ninajua sisi Watanzania tuna akili au upuuzi. Mwingine anasema kwa hiyo anataka kusema kwamba hata bosi wake amedanganywa ndio maana akamtengua, mbona anakosa heshima kwa bosi wake huyu? Anashukuru tena kuna shida kwenye mahakama zetu ndio maana yupo raiani. Mwingine anasema jinai. Mwingine akasema kwamba mdau ambaye una jambo la kushughulikia liwe la kiofisi unahitajika kuweza kuwasilisha hapa. Mwingine anasema mbona kama wanafokiana wapiga kura. Mwingine anasema wadanganyi wa hao hao, sisi usitudanganye. Mwingine anasema best judges ni wana CCM wenzake wanavyomtazama.
Mwingine anasema tunajiona sisi kama hatuko vizuri, hatutambui shida zetu. Mwingine anasema hawa kina mama wanaomsikiliza wanalaana, watoto wao wanakuwa mashoga kukingiziwa chupa, wao wanachekelea tu. Mwingine anasema hatuna hatua gani atachukua huyu mtu. Mwingine anasema da, hii nchi nzuri sana hii, kumbe unajua ubunge suni unaisha, unakuja kutia huruma tena. Mwingine akasema kuna idara inasababisha hali kufikia hapa ilipo, ila Mungu hadhihakiwi, tudanganye sisi lakini Mungu yupo. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wameendelea kutoa maoni yao namna ambavyo wamekuwa wakishindwa kumwelewa Pauline Gekul mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akizunguka na kuzungumza yaliyo mengi, hususan kwa wale watu ambao wamekuwa ni kama wakiendelea kutoa maneno mazito kupitia kwenye ile kesi ambayo ilikuwa imemtokea ni takribani miezi kadhaa iliyopita, ikiwa inamhusisha namna ambavyo alikuwa amemwekea chupa kijana Hashim Ali ambaye ni mfanyakazi wake katika hiyo hoteli ambayo anamiliki yeye. Sasa kukawa na uchunguzi ambao pia uliweza kuendelea, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakitamani kuweza kufahamu ni kwa namna gani ameweza kumfanyia hivyo, na wakitaka kujua kwamba je, nini ama sheria itafuata mkondo wake ama vipi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Nimechafuliwa, nimeumizwa. Poleni wanababati mliumia. Tunaoishtaki mahakama kila siku na kuitukana, tuwe na akiba ya maneno. Tunaoshitaki jeshi la polisi, tuwe na akiba ya maneno. Maana yake hao tukiwatukana na kuwavunja moyo, leo kwangu kesho kwako, ukisingiziwa utatamani jeshi lichunguze ili haki itendeke. Mimi nimevumilia, nimenyamaza, bado naendelea kutafakari. Tarudi kwenu kwa sababu sio agenda ya leo. Nitakuja kwa viongozi wa dini mlioniombea, nitakuja kwa wananchi na wazee mlioniombea, kwa sababu kwa taratibu za nchi hii unapomchafua mtu kiasi kile, sheria za mitandao mnafahamu fidia ni kubwa kiasi gani ambacho napaswa nilipwe. Lakini mimi sitaenda peke yangu, nitaenda na wanababati. Wakiniambia nikawashtaki nitakwenda, wakiniambia niwasamehe nitawasamehe. Lakini kwa kuwa waliniumiza, kwa kuwa waliniingiza kwenye matatizo, nitarudi kwenu. Kwa sasa nawashukuru Tume ya Haki za Binadamu wamethibitisha kwamba sijafanya.
Pia katika mkutano huo wananchi wakaibuka na jambo la vijana kuteketezwa na pombe za 2000.
Apige marufuku pombe au apandishe bei kubwa, wasio vijana wana uwezo wa kwenda kuzinunua hizo pombe. Kwa kweli wanaathirika, nakuta wengine wamegundua nguo hawajijui. Mimi nimeshamshuhudia kijana ambaye amefanyiwa kitendo cha ukatili jinsi alivyo nilivyomkuta pale kwenye mtaro.
Tulifuta viroba. Ni kweli tulifuta viroba. Lakini tukiwekeza katika masuala ya pombe, hakuna Paulina anayempiga vita, njoni tuwekeze. Maneno ya mitandao yanakwaza. Nimetoa ushauri wangu, tufungashe hizi pombe kwenye mafungashio ambayo kijana hanunui. Pombe 2000 kijana ananunua.
Roda Kimati, EATV, Manyara.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.